Unafahamu kwamba takriban Wakenya milioni 2 wanahitaji upasuaji wa figo na kuwekwa figo nyingine kutokana na familia zao au hata wasamaria wema. Yani kutoka kwa wasamaria wema. Basi hii ni mojawapo tu ya sababu ya kufariki kwa msichana Rehema Kanini kutoka eneo la Muran'ga, msichana aliyejitolea kumsaidia mjombake na figo yake. Japo wema wake ulimchongea. Taarifa ifuatayo, mtazamaji, ya Saida Swaleh inaonyesha kuwa sio watu wote ambao wanaofanya upasuaji wa kutoa viungo hufariki.
Hali ya huzuni na majonzi imetanda miongoni mwa familia na marafiki wa Rehema Kanini. Alifariki akiwa na umri mchanga wa miaka 29 baada ya kujitolea kumpa ami yake figo. Uamuzi uliomfanya kuandamana naye hadi nchini India ili kufanyiwa upasuaji huo, ila ilikuwa safari iliyowapa familia yake mkono wa buriani.
By the time they were preparing to go to India, there came some delay of some kind. And there's some word she told me. She told me, "Mom, I want to donate this kidney to my uncle and then proceed on with my life." No, I thought it is this life down here. Now I'm just seeing the kind of life that God was showing her.
Kulingana na familia ya Rehema, upasuaji ulikwenda shwari, lakini baadaye Rehema kuonyesha dalili za kutaabika na baadaye kuaga dunia. Mjombake yu hai akiendelea kupokea matibabu nchini India akiwa na umri wa miaka 60. Ni katika mazishi ya Rehema eneo la Muran'ga pale wengi walipogundua kuwa shughuli ya kupeana viungo vya mwili inapanda shuka zake, ila kulingana na madaktari wengi wameishi kwa miaka mingi hata baada ya upasuaji huo. Mathalan kisa cha Titus Terigin, hapa vicheko vya furaha huku akitazama picha za zamani, picha zinazomkumbusha kuhusu safari yake akiwa na maradhi ya figo. Mwaka 1999 aliambiwa kuwa figo yake moja ilikuwa haifai tena.
We started the tests, and the tests then were very expensive, and the tests were only being done in, some tests were being done in South Africa and they were very expensive.
Kwa bahati nzuri, baada ya uchunguzi wa kimatibabu kwa zaidi ya miezi miwili, madaktari wakagundua kuwa dadake Trufena Terigin alikuwa na uwezo wa kumpa figo yake.
I decided to donate my kidney when I saw the way my brother was suffering. I just wanted to help him.
Mwaka 2000 akafanyiwa upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta alikotolewa figo bovu na kuwekwa figo alilopewa na dadake, shughuli iliyofanikiwa kumpa afya yake.
Nothing has changed. In fact, what I see is that I've become even more healthier than the way I was before.
Miaka 14 baadaye wote wawili wana siha njema wakiendelea na maisha yao kama kawaida, japo kulingana na utafiti, kadri wa Kenya milioni 2 wana matatizo ya figo na wanahitaji kupewa figo nyingine.
Being a major surgery, there is a risk to it, and the risk is 1 in 10,000 cases of transplantation, one mortality. And that's what's recorded in developed countries like Britain, the US, and other developed countries. But this is a very, very small risk indeed. Unfortunately, in Kenya, no donor has ever suffered.
Cha msingi ni kuwa Mola ndiye anayetoa na kuondoa uhai, ikiwa muhimu kuelewa tahadhari kabla ya athari. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.